Waziri wa Nchi, Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed amekitaka kikosi cha Valantia Zanzibar kuendeleza maeneo waliokuwa nayo kwa kuanzisha miradi mbalimbali. Hayo ameyasema alipoifanya ziara katika kambi mbalimbali za KVZ zilizopo Unguja.
Tafuteni njia, limeni, wekezeni kwenye kilimo ili sasa wapiganaji hawa, lakini na shughuli zetu nyingine tuweze kujipatia kitu cha kujiendesha.
Sawa sawa mheshimiwa.
Tusiache tu maeneo haya yamekaa katika utaratibu huu, si sahihi. Nimekuwa nikisisitiza sana na serikali imekuwa ikisisitiza hivyo kwamba uwepo wa idara hizi au vikosi hivi, eneo moja ni kujikita katika uzalishaji, pamoja na jukumu letu la msingi la kiulinzi na huduma nyingine za kijamii, lakini kwenye eneo pia la uzalishaji. Kwa hiyo kwenye eneo hili tujitahidi kuzalisha, kwa sababu hapa nimeonekana kwa maana pengine hamna, ama hata kama ipo, mkakati wenu kwenye swala la uzalishaji ni mdogo.
Ni mdogo.
Kwa zalisheni, zalisheni, msitegemee kila kitu kupata kutoka katika serikali kuu.
Sawa mheshimiwa.
Kwa mkoa yupi alopita?
Alopita na yule mkuu wa wilaya alopita yule mwanamke Bi Hamida, Bi Hamida.
Ndio, Hamida. Kila tunapokwenda kwenye kambi tunakuta maeneo yapo ya kutosha. Kwa ni vyema tukawekeza katika uzalishaji, iwe ni kilimo, iwe ni ufugaji, iwe ufugaji wa wanyama samaki, iwe ni kilimo cha kufuga, yani cha msimu, kilimo cha miti ambayo inaonekana ni ya kudumu, mazao ya kudumu, lakini lazima haya maeneo tuyatumie. Sawa. Yawe yanazalisha.
Ndio mheshimiwa.
Katika kitu ambacho huwa tunabeba tuseme ni dhima wakati mwingine ni kwa maana kwamba tuna maeneo makubwa lakini uzalishaji huna.
Ndio mheshimiwa.
Sasa tutoke kwenye utamaduni huo. Mimi serikali kadiri mnavyoiarifu, kwa maana mna mipango ya kuzalisha, mnaipa serikali matumaini makubwa. Kwa hiyo mipango hii isiishie kwenye makaratasi, isiishie kwenye maneno, wala isiishie tu kwenye mipango, iwe ya kiutekelezaji.
Naye kamanda mkuu wa kikosi cha Valantia Zanzibar Meja Saidi Ali Juma Shamhuna akifafanua kuhusiana na ziara ya Mheshimiwa Waziri.
Ziara ya Mheshimiwa Waziri ni kutaka kuona kambi za KVZ ziko wapi, kwa sababu yeye ndio waziri wa idara hii ya idara maalum. Kwa hivyo ni jukumu lake yeye sasa mheshimiwa, na ameliona hilo kwamba lazima atembelee, kwa sababu yeye ni waziri mpya ameingia. Kwa hivyo lazima atembelee vile detachment mbalimbali za vikosi. Kwa hivyo kama jana ameanza mafunzo, amemaliza mafunzo, kwa hivyo leo amekuja KVZ na tumempeleka katika sehemu zetu zote kwa upande wa Unguja. Kwa hivyo lengo lake ni kubwa, ni kwanza ni kuona maeneo yale ya kambi ya KVZ, lakini la pili vile vile humo humo ni kutoa maelekezo nini kifanyike kuziongezea nguvu kambi, kuziendeleza kambi na kuzimarisha kambi.
Nikiripoti ni mimi Abdulatifu Abdullah Ali, habari na picha KVZ.